Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunaendelea na mafunzo ya fiqh na leo insha Allah tutazungumza kuhusu wajibat al-imam tijaha maamumihi, wajibu wa imam mbele ya maamuma wake. Ana wajibu gani na haki gani akiwa anaongoza maamuma wake na viongozi mbalimbali na watu mbalimbali wa Kiislamu. Ndugu zangu Waislamu, bila shaka miongoni mwa haki za imam na wajibu kwake yeye mbele ya maamuma, na jambo la kwanza ni tafaqud as-sufufi wa taswiyatuha, ni kuzichunguza safu akaziangalia vizuri kisha akaziweka sawa. Na hivi ndivyo alivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kana yataahadu taswiyata as-sufufi binafsihi, alikuwa akiziangalia na kuzisimamia safu yeye mwenyewe binafsi akisema, sawu sufufakum fa inna taswiyata as-sufufi min iqamati as-salah, akisema ekeni sawa safu zenu, kwani hakika ya kuweka sawa safu na kunyooka ndiyo kusimamisha sala. Kwa hivyo alikuwa akiwasimamia na kuambia maneno kama haya. Jambo la pili, adamu italati alaihim, usiwarefushie kisomo wala rukuu wala sujudu ikawa kirefu sana. Hii kwa sababu ya kuhofia an yujada bainahum, kwamba inawezekana akawepo kati ya hao sahibul udhr, mwenye udhur. Wengine wana udhuru, wamekuja ghafla mara moja watakaondoke, au hajatin, au kuna haja, kuna tatizo, kuna jambo wanasali ili kutekeleza wajibu wao, lakini wana shughuliko mengine ambayo ni majukumu mazito vile vile. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, idha salla ahadukum, atakaposali mmoja wenu akawasalisha watu, falyukhaffif, basi apunguze, asirefushe. Kwa sababu gani? Fa inna fihim saqim, kwa ndani yake kuna wagonjwa, kuna dhaifu, kuna wengine madhaifu, kuna wengine watu wazima, wengine wenye haja. Lakini akasema fa idha salla li nafsihi, atakaposali yeye mwenyewe basi falyutil ma shaa, arefushe anachokitaka. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hizo ni baadhi tu ya wajibu na haki juu ya imam mbele ya maamuma wake. Wallahu a'lamu wa ahkam.